Mambo vipi, habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Ni siku nyingine ambayo ni njema sana, na naamini kitu ambacho tumekuandalia hii leo katika kipindi hiki cha Grace utapata elimu kubwa sana, kwa sababu tuko na mtaalamu hapa wa masuala ya afya, lakini tutagusia pia na urembo kuhusiana tu na masuala mazima pia kwenye afya inagusa vipi huko. Naitwa Freedom Dickson Leyoko kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Niko hapa kwa ajili ya kusogezea yote ambayo tumekuandalia. Bidhaa za Grace zimetapakaa mtaani kwako. Unazipata kwa bei rahisi sana, bei poa, bei isiyoumiza. Fika hii leo kwenye duka lolote lililopo karibu yako na utajipatia bidhaa zote za asili za Grace. Kwa wakazi wa Dar es Salaam pia nikumbushe, kwa wewe ambaye una time, unaweza ukafika pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala, geti ambapo magari yanatokea, ukiwa umesimama pale langoni. Tazama mbele, utaona kuna jengo kubwa mbele yako, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapo. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, kasoro siku ya Jumanne tu ndipo ambapo wanakuwa wamepumzika, ila siku nyingine zote show show, kazi inaendelea kama kawaida. Yako mengi ambayo tumekuandalia hii leo, lakini pia kumbuka wewe mwenye simu janja au kifaa chochote ambacho unaweza ukaingia kwenye internet, basi unaweza ukaenda ukasubscribe kwenye YouTube channel ya Grace Vipodozi, kwenye Facebook pia pamoja na Instagram. Kwenye Instagram kule pia unaweza kupata kwa jina la official_grace_products. Tunapata break, tukirejea hapa basi ni kufahamu kile ambacho tumekuandalia hii leo. Usitoke, endelea kubaki na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Hao ni wadhamini wa kipindi hiki Grace Products Limited, bidhaa ambazo zimekuwa maarufu, lakini bidhaa ambazo zimekuwa msaada mkubwa kweli kweli kwa watu wote, awe mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Zoazoa ya meno pia iko town hivi sasa, unaweza ukajipatia aina mbili tofauti, zoazoa ya meno ya watu wazima, lakini pia ya watoto. Ya watoto uzuri wake ni kwamba haina fluoride ndani yake, kwa hiyo hata mtoto akitumia hatopata madhara yale ambayo yanatokana na uwepo wa fluoride katika dawa ambazo tumekuwa tukitumia hapo nyuma au watoto wamekuwa wakizitumia. Ila zoazoa ya meno wamekuja hivyo kitofauti, kunao ya wakubwa lakini pia iko ya watoto. Kingine zaidi ni kwamba inamletea mtoto wako hamu ya kula. Mtoto akiwa hana hamu ya kula, ana ule mzuka umepotea, basi zoazoa ya meno hiyo ya mtoto itamsaidia kumletea hamu ya kula. Bwana, leo tuko tofauti sana. Umezoea siku zote tumekuwa tukiwakaribisha wageni katika studio za Grace, lakini hii leo tumetoka, tuko nje kidogo ya studio za Grace. Ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini hii leo tumeona tumfate moja kwa moja Dr. Rogers Alphonse katika eneo lake husika ambapo anapigia kazi.
Dr.
Karibu.
Rogers, mambo?
Karibu, karibu sana brother.
Nimeshakuwa mwenyeji sasa hivi, asante lakini.
Yeah. Karibu sana.
Bana, hongera kwa mara ya kwanza hii leo umefika ofisini.
Naam. Naam.
Uko poa?
Niko poa na namshukuru Mungu. Niseme tu kwa Watanzania wanaotufuatilia. Hii ni sehemu ambayo huwa mara nyingi sana tunakutana na watu pale ambapo wanapata changamoto fulani fulani za afya, huwa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza. Na ugeni huu leo naamini ni ugeni mzuri wenye kuleta elimu kwa Watanzania wote wanaotufuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka nitakuwa tayari kueleza yale yote ambayo naamini Watanzania wanahitaji kuyasikia ili kupata elimu ya vitu fulani fulani.
Hongera sana bana.
Asante sana.
Hongera sana.
Yeah.
Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza Grace tunarukia kutoka hapa.
Yeah.
Bana, kitu ambacho tunakijadili hii leo, mada kuu ni kuhusiana na urembo pamoja na ujauzito.
Yeah.
Sasa tunataka kufahamu hivi vitu kwanza vinahusianaje, lakini pia tunataka kufahamu bwana, urembo ukiwa na muksheli unaweza ukaathiri mambo yoyote yale ya ujauzito. Hayo mengi tutajadili pia baadaye, kwa sababu tuko na mtaalamu hapa Dr. Roger.
Kabisa.
Dr. Roger ndo kama hivyo kwamba urembo na ujauzito.
Naam. Na ujauzito. Yeah, na kikubwa urembo na ujauzito kwa sababu mama ambaye kabla hajawa mjamzito huwa ana maisha ya urembo ambayo huwa anayafanya kabla ya ujauzito. Kwa hiyo kutazama urembo ni kwa sababu tunahitaji kudadavua hatari ambazo kama mama hatozijua wakati wa urembo wake kabla ya ujauzito, inawezekana akiendelea nazo hizo tabia hata baada ya ujauzito zisiwe na matokeo mazuri kwa mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo tutazama ni jinsi gani urembo unaweza kuwa na faida kwa mama na ni kwa jinsi gani urembo unaweza kuwa na hasara kwa mama hususan kwenye kipindi cha ujauzito.
Okay.
Yeah.
Sawa, kabla tujaendelea zaidi, huwa kuna unajua kila mtu ana uelewa wake tofauti.
Naam. Sure.
Kuna mtu ambaye anaweza ikawa ndo kwa mara ya kwanza hii leo akawa anasikia kitu kinaitwa ujauzito.
Naam. Kabisa.
Mwingine anaweza kawa kwa mara ya kwanza pia anasikia urembo. Kila mtu yuko kwenye dunia yake.
Yeah. Kabisa.
Tuanze na maana ya hivi vitu viwili.
Maana hivi vitu viwili.
Urembo ni nini, lakini baadaye pia ukamwelezea ujauzito ni nini kwa yule ambaye hafahamu.
Yeah. Kabisa. Na kwa tafasiri za urembo kwa maneno yetu ya kawaida ya Kiswahili ni zile huduma ambazo huwa mwanadamu anajigea au anajifanyia ili kutengeneza mazingira ya unawili wa mwili wake. Kwa hiyo mara nyingi sana tunachokitegemea kutoka kwenye urembo ni unawili wa muonekano wa mwili. Jinsi gani nywele zako zilivyo nzuri, jinsi gani meno yako vizuri, ngozi ya mwili wako na vile vitu ambavyo vinatambulisha identity ya muonekano wako. Haya mitindo ya maisha ya mifumo ya urekebishaji wa aina hii ya maisha ndio tunaweza tukatafasiri kama urembo. Lakini ujauzito ni kipindi ama ni matokeo ya mama kubeba yai linaloweza kuzaa mtoto baadaye. Yaani kama ilivyo kwa panya tuseme, kupata ujauzito na kujifungua mtoto, kwa kuku kutaga mayai kutengeneza mtoto.
Yeah. Yeah, mtoto.
Kwa hiyo ujauzito ni moja kati ya sehemu muhimu sana ya mwanadamu. Kwa nini? Kwanza ndio uumbaji wa mwanadamu. Kwa tafasiri ya huduma za kiafya tunasema ujauzito ndio umungu wenyewe. Na hapa ndipo hata ile kauli ya mama kuwa Mungu inaweza tokea hapa. Kwa maana ya isingalikuwa ujauzito usingeweza kupata mkono, usingeweza kupata kichwa na vile ambavyo unaonekana leo. Kwa hiyo kwa tafasiri nzuri tu tuseme ujauzito ni structure ambayo inamtengeneza mwanadamu kutokea tumboni kwa mama ili kufika kwenye ulimwengu ambao wote tunauishi na saizi pengine ndo tunaotumia kwa ajili ya kusikilizana. Naam.
Sawa. Baada ya kufahamu hiyo maana, nataka pia tuende deep kidogo.
Sure.
Ujauzito, lakini wakati huo urembo.
Urembo. Yeah.
Na hapa tunakuwa mara nyingi tunakuwa tunamgusa mwanamama au msichana, kwa sababu yeye ndo anakuwa yuko ambaye anapata ujauzito, lakini wakati huo pia anahitaji kujipenda, kujitunza, muonekano uendelee kuwa mzuri.
Mwanamama. Kabisa. Naam. Indeed. Yeah. Kabisa.
Ujauzito pamoja na urembo
Yeah.
vinashabiana vipi kiafya zaidi kwa ajili ya kuhakikisha labda huyu baadaye mama ambaye anataka kuwa mama au msichana anataka kuwa mama anampata mtoto au anajifungua mtoto akiwa yuko salama, wakati huo akiwa ametumia urembo pia ambao uko salama, lakini pia yule mama wa baadaye ambaye anatamani kuwa hivyo anaweza akafanya yapi kwa ajili ya kuhakikisha pia anakuwa salama yeye pamoja na mtoto wake baadaye?
Yeah. Yeah. Yuko salama. Naam. Yeah. Yeah. Na mtoto kabisa. Kwanza nashukuru kwa swali zuri, na kimsingi tunautazama urembo kwa sababu kwa sasa jinsi utandawazi ulivyo na mienendo ya tabia zetu kwenye masuala ya urembo ilivyo, wengi wetu tumekuwa hatupati ushauri sahihi juu ya vitu ambavyo tunavitumia kwenye urembo, sana sana vipodozi.
Mm. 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 Mm.
Na hii kunakuwa inatokana na ongezeko kubwa sana la vipodozi ambalo ndani yake lina viambato sumu.
Mm.
Na kwa mujibu wa tafiti ambazo zimewahi kufanyika kwenye mifumo ya afya kwa kuchunguza madhara yanayoweza kuletwa na aina ya kemikali ambazo kiutaalam tunaziita viambato sumu, zinaweza kuathiri mifumo fulani fulani ya mwanamke kipindi ambacho sio mjamzito.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia research zikaenda mbali zaidi, ikaonekana kemikali zile zile zinaweza kuleta madhara kwa mama hata wakati amebeba ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ya moja kwa moja inayotusukuma kueleza wazi juu ya urembo ambao unaweza kuwa na manufaa na urembo ambao hauwezi kuwa na manufaa kwa mama, aidha wakati wa ujauzito au hata kabla ya kubeba ujauzito, pengine na hata baada ya kujifungua ujauzito.
Mm. Manufaa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi tunapotazama urembo tunautazama kwenye nyanja hizi mbili.
Mm. Mm.
Kwanza tunatazama nyanja ambazo zinaweza kuwa na hasara kwa mama mjamzito.
Mhm. Mjamzito. Mm.
Na hizi nyanja ambazo zinaweza kuwa na hasara ni sehemu ya miongoni mwa vitu ambavyo mama anapaswa kuviacha ili kuingia kwenye urembo ambao unaweza kuwa na tija.
Mhm. Mm.
Na kama nitakuwa niko specific zaidi, zipo baadhi ya kemikali ambazo zikiwa zinaambatanishwa kwenye vipodozi zinaweza kuwa na madhara kwa mama.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Vivyo hivyo madhara yanayomfikia mama kwa mwingiliano uliopo wa mama na mtoto wakati wa ujauzito, mtoto anakuwa kwenye hatari ya kufikwa na madhara hayo kwa takriban 70%.
Mm. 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 Do.
Yeah, naomba niseme moja ya moja kati ya vitu ambavyo pengine huenda vikawa vina changamoto.
Mm.
Mama anaweza kuwa anatumia vipodozi vya kujichubua, zile cream za kuondoa rangi yake ambazo zinaonekana kuwa hazina tija kabisa kwenye structure ya mfumo wa ngozi, na ni kwa sababu kemikali zinazotumika ni kemikali hatarishi, zinaweza kuua seli za ngozi ambazo zinatumika kwenye kusambaza seli zinazoweza kuweka rangi yetu ya ngozi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Vivyo aina hizi za kemikali kiutaalam tunasema zina carcinogenic effect, yani zina aina fulani ya mfumo ambao unaweza kuua seli hai.
Mm. Mm.
Na kwa sababu mtoto ni matokeo ya kukua kwa seli hai zilizopo ndani ya tumbo la mama, basi aina hizi za vipodozi zinamweka mtoto kwenye riski mbalimbali, ikiwemo riski ya kupata magonjwa ya mifumo mibaya ya maumbile akiwa ndani ya tumbo la mama, ama kiutaalam tunaweza tukasema birth defects ama congenital abnormalities.
Mm. Mm. Mm.
Yani kuna udhaifu wa kimaumbile unaoweza kumkuta mtoto akiwa exposed wakati yuko tumboni, akiwa exposed kwenye kemikali hatarishi wakati wa mama anafanya urembo ambao hauna tija na pengine ni mjamzito.
Mm. Mm. Kwa yule ambaye labda mama ambaye anakutazama hivi sasa dokta, anaweza akawa hajui labda wakati mtoto yuko tumboni
Na yeah.
anamkuza wakati huo kabla hajafika hiyo miezi 9 kwa ajili ya kujifungua, ni kwa kiwango gani ambacho mtoto anakitegemea hasa kutoka kwake?
Kabisa.
Yaani nazungumzia kuna asilimia ngapi anazitegemea mtoto kutoka kwa mzazi?
Yeah. Kutoka kwa mama. Naam. Na kikubwa ni zaidi ya 95%. Nikisema zaidi ya 95% ina maana tunaweza tukaamua tukaziweka 100 hata 120.
Mm. 100. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza, kwa jinsi mifumo ya ufikishaji wa vitu kama labda vyakula, ufikishaji wa vitu kama hewa safi, uondoaji wa taka mwili kutoka kwenye mfumo wa mtoto, vitu vyote hivi vinasaidiwa na mfumo wa mama.
Mm. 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 Mm.
Kinachofanyika wakati wa mifumo ya utengenezaji ujauzito, wakati wa progress ya ujauzito tumboni, mtoto huwa anaendelea kureplicate kwa maana ya kujizalisha, kuongeza mkono, kuongeza kichwa, kuongeza miguu. Na kiutaalam hichi kipindi huwa kinaitwa organogenesis.
Ndiyo.
Na ni kati ya ile miezi mitatu ya mwanzo, first trimester. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho mtoto ana structuralize, anatengeneza vitu vyake, supply ya material, kwa mfano tuseme nahitaji protini, nahitaji na carbohydrate, vile viambata vya chakula, ili niweze kutengeneza figo vizuri na moyo vizuri. Hivi vitu mtoto anategemea vipate kutoka kwa mama. Vivyo hivyo, ukiingiza kemikali ambazo zinaweza kuchanganya mifumo hii, zinaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo kwa sababu most ya vitu ambavyo mtoto anavihitaji vinapaswa kupita kwa mama, kukaguliwa, kuhesabiwa, kuwekwa kwenye kiwango ambacho kinaweza kumfikia mtoto bila kuweka madhara yoyote, lakini pia kumsaidia mtoto kuondoa zile taka ambazo pengine amezizalisha baada ya kufanya shughuli zozote zile za kimwili ambazo mwili huwa unafanya, kuziondoa kutoka kwa mtoto kupeleka nje ya mwili wa mtoto. Vitu vyote hivi, mekanizmu yote inafanyika na mwili wa mama ikishirikiana na mifumo iliyowekwa kwa ajili ya kumsaidia mtoto. Kwa hiyo ukaribu wa mama na mtoto ni mkubwa sana.
Sana.
Yaani ni mkubwa kiasi kwamba tuna kila sababu ya kuwa makini sana kwa mama mjamzito ili kumuondoa kwenye vitu vyote hatarishi ambavyo huenda vikamsababishia mtoto changamoto.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, bado niko na Dr. Rogers. Dr. Rogers bwana ni dokta ambaye amekuwa pia akitumika sana huku kunako Grace Natural Products kwa ajili ya kutoa elimu ya hapa na pale kuhusiana na matumizi sahihi pia ya bidhaa za asili ikiwemo hizi bidhaa za Grace. Lakini pia kitaalamu yeye ni dokta kabisa by professional, na hii leo tuko hapa ofisini mwake. Umetoka kutazama mazungumzo kadha wa kadha kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hii leo. Bado mengi atakuja kuzungumza baada ya kupata mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace Products Limited. Usitoke, endelea kubaki na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go. Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutazama kipindi hiki na kufuatilia kindaki ndaki kweli kipindi cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Freedom Dickson Leoko, nipo leo katika new location kwa Dr. Rogers ofisini kwake hapa. Tumekuja kwa ajili ya kuzungumza masuala kadha wa kadha ambayo mpaka hivi sasa bado yamekuwa mwangaza kwako na anakusaidia kweli kwa ajili ya kuhakikisha unajenga kizazi bora cha baadaye.
Kabisa.
Dokta, tumezungumza kuhusiana kwa namna gani watu washafahamu ujauzito ni nini, urembo ni nini, kwa sababu mada kuu tunayoizungumza leo ni kuhusiana na urembo pamoja na ujauzito.
Naam. Yeah. No. Yeah.
Sasa watu au wamama wajawazito wanajipaka hivyo vipodozi.
Naam. Yeah.
Vile vipodozi kwa yule ambaye anatazama anataka kujua kwamba vinaingiaje kwenye mwili wake mpaka vinakuja mwisho wa siku, kama ni vipodozi ambavyo sio asilia kama vya Grace, vipodozi vya kemikali vya kuja kumpata vinamletea madhara yule mtoto.
Yeah. Yeah. Mtoto. Yeah.
Iko vipi hii?
Kiutaalam tunaitazama ngozi. Na ngozi jinsi ilivyo, kwa jinsi tunavyoiona, kuna mambo yanaendelea chini ya ngozi. Ngozi ina layer, ina kama kifuniko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, na kwa kadri ya kifuniko kuna jinsi kazi zake zinafanya. Kuna baadhi ya kifuniko cha baadhi ya vifuniko vya ngozi viko maalum kwa ajili ya kuchagua kipi kitoke nje ya ngozi kiingie ndani ya mwili, kipi kitoke ndani ya mwili kiende nje ya ngozi. Naomba nikupe mfano mmoja. Jasho. Jasho mara nyingi sana linatoka kupitia sehemu ya ngozi zetu. Ipo mifumo kwenye ngozi ambayo inasaidia mwili kuondoa maji ambayo pengine hayahitajiki kupitia kwenye mfumo wa jasho. Vivyo hivyo, ipo vitu ambavyo viko ndani ya mfumo wa mwili, chini ya ngozi, vinavuta vile ambavyo vinapatikana juu ya ngozi yetu. Kama jasho linaweza kutoka, maji yanaweza kutoka kwa njia ya jasho kutoka ndani ya mwili kwenda nje ya mwili. Hii ina maana kuna connection kati ya nje ya mwili na ndani ya mwili kupitia ngozi yetu. Hii ni moja kati ya sehemu ya moja kwa moja ambayo zipo baadhi ya kemikali zinapotumika ndani ya vipodozi zinaweza kucross pick huu mfumo, yani zikapita sehemu ambayo ilikuwa haipaswi kupita kemikali ili kuweza kufika sehemu ya chini labda ya layer ya ngozi, kutokana na ugumu wa ile kemikali ama jinsi ile structure ya kemikali ilivyo, unakuta inaweza kubypass, inavuka hii sehemu ambapo ni barrier tunasema, kama sehemu ya ukaguzi, kwamba bwana jasho nenda wewe, takataka usiende, hii toka. Ile sehemu kuna baadhi ya kemikali zinaweza kucross pick zikapita pale katikati, na kwa kupita pale zinaweza kufika kwenye misuli ya damu. Sasa kitu chochote ambacho kinaingia kwenye damu ya mama mjamzito kina asilimia kubwa sana ya kumfikia mtoto.
Ya mtoto.
Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi ambavyo huwa vinachakatwa na mwili wa mama na kuhitajika kumfikia mtoto vinasafirishwa kupitia damu. Kwa hiyo damu yetu inapobeba kemikali sumu ambazo pengine tumezipata kutoka kwenye vipodozi ambavyo hatuna uhakika vipodozi hivi vina usalama kiasi gani, zile kemikali zinaweza kusafirishwa kupitia damu na kusafirishwa kupitia damu. Kuna sehemu kwenye mwili wa mama mjamzito inaitwa placenta. Wamama waliwahi kujifungua wanaambiwa kondo la nyuma, sawa? Sehemu ile ni beri ambayo huwa nayo inakagua kile ambacho kilichopo ndani ya damu ya mama na mtoto anakihitaji, inakivuta ili kumpa mtoto, na inakagua vile ambavyo mtoto tayari ameshatumia na vimebaki kama takamwili, inaviondoa kuvipeleka kwa mama ili mama avisafirishe viondoke kama takamwili. Kwa hiyo huku kuingia na kutoka kwa vitu kwa mpishano kati ya damu ya mama na hii beri ya placenta ili kumfikia mtoto, ndiyo sehemu ambayo kemikali sumu nyingi ambazo effect yake ni mbaya zinaweza kupita sehemu hii. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Zinapopita sehemu ya beria kati ya mama na mtoto, zinaweza kumfikia mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme labda kemikali ulioipaka wewe unaona inafanya tu ngozi yako inakuwa nyeupe, sawa? Lakini kiuhalisia ule weupe unaoonekana wa ngozi yako ni kutokana na kufa kwa melanocytes, aina ya seli ambazo zinatengeneza pigment nyeusi zinazotengeneza rangi nyeusi ya ngozi yetu. Kwa hiyo maana hii, ile kemikali kama inaweza kuua seli hizi muhimu, seli hizi hai, vipi kwa seli ambazo changa na anazo mtoto tumboni? Inaweza kuua mara mbili zaidi. Kwa hiyo hatari yake inakuwa kubwa zaidi, tena inaweza kwenda mbali zaidi kutengeneza mpaka hatari ya miscarriage, kwa maana mimba kuharibika. Na kwa nini mimba inaharibika?
Kuharibika, yeah.
Kwa sababu jinsi miili yetu ilivyo, unapoingiza kitu kigeni, mwili unatengeneza alarm ya ulinzi kwamba kuna kitu kigeni kimeingia, nitengenezeeni watu wa kupambana na kile kitu kigeni.
Umeingia. Sawa dokta, tunashukuru kwa kufahamu hilo. Kwa haraka zaidi, muda ukiwa na wenyewe unakimbia kweli kweli.
Yeah.
Kwa huyu mzazi ambaye anatutazama hivi sasa lakini pia kuna watoto ambao baadaye watakuja kuwa akina mama.
Yeah.
Maisha yamekuwa na changamoto zake nyingi, hasa kwa wakati huu utandawazi, mambo mengi sana.
Kabisa.
Anajikinga vipi na haya ili baadaye asipate madhara makubwa ambayo yanaweza akampelekea baadaye yakacha akachukia kabisa kutokana na vile ambavyo atakavipata baadaye labda baada ya kujifungua?
Kabisa. Swali zuri sana. Na kikubwa, kwa sababu tayari tuna ufahamu, tunauelewa kuwa kwa matumizi ya kemikali ama viambato sumu naweza nikamweka mtoto kwenye hatari. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ya moja kwa moja ya faida ni kuacha matumizi ya vipodozi viambato sumu. Kwa kuacha, ina maana unaongeza unafuu wa matokeo ambayo pengine kama ungeendelea yangeweza kukukuta. Lakini pili, unaacha matumizi ya vipodozi. Urembo kwako una maana gani? Una tija gani?
Ndiyo.
Wapi, nini unaweza fanya ili kupata urembo mzuri? Mi mara nyingi sana huwa ninashauri urembo asilia. Na kama nitakuwa wazi zaidi kwa Tanzania jinsi ilivyo, wachache sana wanaotengeneza vipodozi asilia na viko certified na mifumo yetu ya kitaifa. Lakini sio kuwa certified, vyenye ubora kwa kadri ya ubora unaohitajika. As far as mi huwa ninashauri bidhaa za Grace Products, kwa sababu bidhaa zao kwa asilimia kubwa sana zimetengenezwa kwenye uasilia, lakini pia matokeo yake kwenye afya ya ngozi ama afya ya urembo kwa ujumla huwa inakuwa mazuri sana. Kwa hiyo moja kati ya msaada ni kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, lakini pili kugeukia kwenye matumizi ya vipodozi asili, vipodozi salama, vipodozi ambavyo pengine huenda vimetengenezwa kwa maparachichi, kwa mafuta ya nazi, kwa carrot, kwa vitu ambavyo naturally mwili unavitumia labda kwa kula, lakini pia naturally mwili unaweza kuvichakata vizuri zaidi bila kuleta madhara ya aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo matumizi ya vipodozi sahihi ni sehemu ya msaada wa moja kwa moja kwa mama mjamzito, lakini pia sio mama mjamzito, hata kabla ya ujauzito.
Ujauzito ya.
Na huu ndio uzuri wenyewe.
Yeah.
Kuamua kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu ni kabla ya haujabeba mimba na hata baada ya kubeba mimba, baada ya kujifungua.
Ya kubeba mimba.
Kwa nini? Kwa sababu pia kemikali huenda zikaendelea kuzunguka kwenye damu na zinaweza leta madhara hata kwa kupitia maziwa ambayo mtoto atanyonya baada ya wewe kumaliza kujifungua. Kwa hiyo kubwa ni kuacha kuabstain kutoka kwenye matumizi ya vipodozi vyenye kemikali hatarishi na kuingia kwenye mifumo ya matumizi ya vipodozi salama. Vipodozi salama kwa 95% ni vipodozi asilia, vipodozi ambavyo vinatokana na vitu asilia, havitokani na kemikali hatarishi ambazo zimeunganishwa kwenye mifumo fulani fulani. Na kwenye vipodozi asilia, my recommendation ni Grace Natural Products. Yeah, hicho naweza shauri kwa Watanzania wote.
Okay, shukrani sana dokta.
Nashukuru pia, karibuni tena.
Asante kwa somo zuri. Naamini kwa yule ambaye alikuwa anatutazama kwa wakati wote amepata somo sahihi ambalo alitakiwa kulipata. Nikushukuru sana mtazamaji kwa wewe ambaye umetazama mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa niko ofisini kwa Dr. Rogers Alphonse Dar es Salaam hapa. Tumekuhudumiwa vizuri, lakini pia ametoa somo jema sana. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, naitwa Freedom Dickson Leoko. Asante sana kwa wadhamini Grace Products Limited ambao wamesababisha mambo yote haya mazuri yanakufikia popote pale ulipo. Kwenye mitandao ya kijamii wafollow kwa jina la Grace Vipodozi, kwenye Instagram kule official_grace_products. Ofisi yao iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku kwa wakazi wa Dar es Salaam pale Segerea mwisho, na ukumbuke siku ya Jumanne wanakuwa wako off. Endelea kutazama vipindi vingine bora, lakini kipindi cha Grace kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena siku nyingine.